Asmani, kwa majina naitwa Asmani Omar Hassan, maarufu sana wanapenda kuniita Muhogo. Mimi ndio mwenyekiti mteule ambaye nimeapishwa jana mtaa wa Magole, na nimepita kwa kura nyingi za kishindo za wananchi walionichagua ni 2161. Mpinzani wangu kutoka chama cha upinzani Chadema amepata kura 331. Mtaa wa Magole huu ni awamu ya pili toka tumepata mtaa kuwa mpya. Huu tunaingia mwaka wa sita kuanza nao kwa kupata awamu ya pili ya kuwa na mtaa. Mtaa wa Magole una changamoto kubwa sana. Kwanza una wakazi 24,450. Changamoto ni kubwa za miundombinu. Wananchi wamekuwa na changamoto sana hususan hata za kupita serikali ya mtaa, kwanza kutokana na ukubwa, lakini pia barabara hazipitiki. Kwa hiyo wapo wakazi wa mtaa wa Magole huwa wanapata huduma katika kata ya Mzinga, mtaa wa Magole, mtaa wa Magole B. Wananchi wengi sana wa mtaa wangu wa Magole huwa wanapata huduma huko. Kwa hiyo tukipata msaada walau mtaa huu wa kuweza kugawanywa, tukapata walau mitaa miwili ama mitatu, kwa kweli hapa tunaweza kupunguza changamoto sana ya wananchi. Wakati napita katika kula katika kampeni niliwaahidi kwamba naweza kuweka walau kanda, ofisi ya kanda ya serikali ya mtaa. Sijajua kisheria zaidi, ila niliahidi hilo. Kwa hiyo nitaomba wakati mwingine nitakapopita kwenye ofisi zetu hizi za halmashauri, Mheshimiwa diwani na jiji na wanasheria wanisaidie katika kipindi hiki cha kuona wananchi hao tunakuwa vipi, kwa sababu mwananchi mmoja anaweza akaja ofisi ya serikali ya mtaa ilipo kwa gharama ya shilingi 3,000 kurudi shilingi 3,000, 6,000, lakini wakati huo amepata barua tu ya utambulisho ama kibali cha kwenda kuchukua mwili mochwari. Hali kuwa ni mbaya, hana nauli. Sasa wakati mwingine inakuwa ni changamoto sana wananchi wengi kuwafikia na kuweza kupata huduma. Kwa hiyo changamoto kubwa sana ni hiyo, miundombinu imekuwa migumu, lakini kipo kipengele pia cha urasimishaji. Wananchi wengi sana bado hawajapata hati zao za namna kuweza kupata plot namba. Kwa hiyo wanao malalamiko mengi sana. Kwa hiyo baada ya jana kuapishwa, Jumatatu rasmi nitaingia ofisini kwa ajili ya kuanza kazi. Nitaanza na vipengele hivyo: miundombinu na urasimishaji, ulinzi na usalama umekuwa changamoto. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa ni sauti ya wananchi katika mtaa. Kwa hiyo mimi ni sauti ya wananchi wenzangu mtaa wa Magole. Kwa hiyo nitakapokuwa na nitakapopokea changamoto nitakazokuja nazo ofisini, naomba vyombo vya habari pia mnisaidie kupaza, nitaenda nazo kwenye kikao cha kamati ya maendeleo ambayo mwenyekiti wake ni Mheshimiwa diwani. Lakini Mheshimiwa diwani naye atakuja navyo katika vikao vya halmashauri. Lakini pia changamoto kubwa zaidi atazichukua Mheshimiwa mbunge Jerry, na kwa namna nyingine viongozi wote watu tunawategemea na naamini watatusaidia. Kwa hiyo mimi ni sauti ya wananchi mtaa wa Magole, na nitahakikisha sauti zao ninazipaza, na nyingine tutaweza kushirikiana wenyewe kama wananchi kwa ajili ya kuweza kuzitatua. Kubwa zaidi ni washukuru sana wananchi wa mtaa wa Magole, viongozi wa chama, wananchi wamenikopesha imani, na kama wamenikopesha imani pamoja na kamati yangu ya mtaa, na mimi nasema nitawalipa imani ambayo wamenikopesha. Wana imani kubwa sana na mimi, kwa hiyo sitowaangusha. Miaka 5 si mingi, miaka 5 ni michache mno. Kwa hiyo kuanzia mpaka sasa hivi nipo tayari kuwatumikia wananchi wa mtaa wa Magole, nipo tayari kupokea changamoto na hata mikutano pia ya wananchi. Kutokana na umbali na ukubwa, nitafanya mikutano ya wananchi wa kanda ili kuwafikia wananchi kwa pamoja. Unajua wananchi wanapoita eneo moja hawawezi kufika, lakini tunakuwa na ajenda muhimu. Kwa hiyo nitafanya mikutano hii kwa kanda zaidi ya tatu. Nitaangalia namna bora ya kuweza kufanya mikutano ya kanda kuwafikia wananchi, tuweze kuchukua kero zao za wananchi na kwenda kuangalia namna ya kuweza kuzitatua na kwa namna yote ile. Asanteni sana.
Labda swala zima la ukatili ukiwepo sana Magole, labda ili utadhibiti vipi?
Ukatili wa kijinsia najua toka bado sija mwenyekiti wa mtaa nilikuwa naona kwa namna ambavyo ukatili wa kijinsia unafanyika, lakini pia ni nawapongeza wananchi na nipongeze chama. Katika kamati yangu ya mtaa yupo mjumbe ambaye anaitwa Sara Isesha. Yeye alikuwa na kitengo cha kusimamizi wa masuala ya ukatili wa kijinsia. Kwa naamini sana mjumbe huyu nitamtumia katika namna bora ya kuweza kunishauri katika kipengele hiki cha ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo naamini sana katika ukatili wa kijinsia, na mimi tutashirikiana na vyombo vyote ambavyo vipo kuona namna gani tunazuia ukatili wa kijinsia katika jamii yetu mtaa wa Magole. Lakini pia nimesahau kitu kimoja, niombe sana vyombo, taasisi za dini. Taasisi za dini zimekuwa msaada mkubwa sana. Nitafanya nao kwa ushirikiano mkubwa sana, kwa sababu hao watu wanatoa elimu sana ya kidini kwa vijana na walezi. Kwa hiyo naamini kabisa tukitumia taasisi zetu za dini tunaweza kuwa na vijana ambao wapo katika maadili mema kabisa ya kidini. Itakuwa tegemeo kubwa la kuzuia mambo ya ukatili wa kijinsia kutokana na hawa taasisi zetu za kidini Dini zote zote ambazo zipo katika mtaa wetu wa Magore.